Kuwasalimu katika jina la Yesu. Siku ya leo ni siku nyingine njema ambayo Mungu wetu katupatia kibali cha kupata kuendelea kujifunza ukuu wake, na kabla ya yote tunapaswa tumshukuru Mungu na kuomba uwepo wake katika fundisho letu la leo. Hivyo basi, hebu tuweze kuomba kisha tuweze kuendelea na fundisho letu la siku ya leo. Hebu tuombe. Tukuzwe Baba yetu mtakatifu, mfalme wa mbinguni, kwani rehema zako na fadhili zako zimeendelea kudhihirika katika maisha yetu. Umetubariki na kutusimamia. Tunapoenda kupata neno lako, tunakuomba uweze kuwa pamoja nasi, lituongoze na kutujenga katika maisha yetu. Tunaomba hayo kwa jina la Yesu Bwana Mwokozi wetu. Amina. Tunaendelea kumshukuru Mungu mno kwa hali njema anayoendelea kutupatia licha ya changamoto nyingi zilizopo katika ulimwengu wetu huu, hasa katika nyakati hizi za siku za mwisho, lakini ya kumshukuru Mungu yapo ni mengi, na ndiyo maana nafasi hii ametupatia ya kuendelea kujifunza neno lake. Somo letu la leo linasema amri za Mungu zilivyo za kiroho. Amri za Mungu zilivyo za kiroho. Spirituality of the laws of God. Spirituality of the commandments of God. Laws of God, commandments of God is okay. Kwamba sheria au amri za Mungu zilivyo za kiroho. Katika maandiko matakatifu Mungu ameendelea kujidhihirisha kwa hadhi tofauti tofauti, na ameendelea kutuzungumzia sisi binadamu kwa hadhi iliyoelekezwa kwa maandiko, lakini kama watoto wake, kama raia wake, kama watawaliwa wake, ametoa amri zake 10, na hizo amri ni za kiroho. Kama tunavyoenda kujifunza siku ya leo, hili tunalazimika kulijifunza kwa sababu kuko mafundisho mengi duniani yanayohafifisha hizo amri na kusema kwamba zimezeeka. Wengine wanasema ziliishia msalabani, wengine wanasema zimepitwa na wakati. Kuna watu wana mitazamo mingi juu ya amri hizi za Mungu, na ndiyo maana kwa namna ya kipekee siku ya leo tunataka tuziangalie hizi amri jinsi zilivyo za kiroho, jinsi zinavyohusiana na mambo ya roho, lakini pia zinavyohusiana na mambo ya mwili, lakini pia zinavyoenda mbali mpaka hata wakati wa hukumu na zinakavyoendelea kudumu katika uzima wa milele. Watu huwa wanashindwa kutofautisha amri za Mungu na sheria za Musa, lakini maandiko tunapozungumzia amri 10 za Mungu tunamaanisha zile sheria za maadili 10 ambazo zimebeba kanuni kuu au amri kuu ya upendo, kama Yesu alivyosema kwamba amri kuu ni mbili: kumpenda Mungu kwa akili yako, kwa roho yako na kwa nguvu zako, lakini pia ni kumpenda jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo amri hizi zilivyo 10 ndiyo muhutasari wa tabia ya Mungu, ndiyo muhutasari wa ufalme wa Mungu, ndiyo muhutasari wa kanuni nzima za ufalme unaounda mbingu, lakini pia ukashuka mpaka hapa duniani ukawa sehemu ya raia wa ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo ndio maana katika kile kitabu cha Yohana, kitabu kile cha Yohana sura ya 14 na lile fungu la 15, maandiko matakatifu yamezungumza kitu kimoja kizuri sana na kitu muhimu sana. Yohana 14 mstari wa 15, maandiko yanasema, mkinipenda mtazishika amri zangu. Hii ni kauli ya Kristo akiwa na wale wanafunzi wake. Amesema neno moja Tuseme ni zito sana, lakini ni neno moja la maana sana. Maandiko yanasema kwamba mkinipenda mtazishika amri zangu. Hili ni neno ambalo Mwokozi akiwa na wale wanafunzi wake baada ya kuwaonesha kila ambacho ameenda kukiandaa mbinguni, kwa sababu kianzia lile fungu la kwanza katika hiyo sura ya 14 unakuta kwamba Yesu aliwaambia wasifadhaike mioyoni, kwa sababu wamekwisha muamini Mungu, wamwamini na Yesu. Kwa sababu Yesu akawahakikishia kwamba anaenda mahali ambapo anaenda kuandaa, na akisha kuandaa mahali hapo, kisha atarudi kuwachukua, ndipo awapeleke mahali ambapo tayari ameshapaandaa. Kwa hiyo sasa, katika muktadha wa mazungumzo hayo, mpaka wanafunzi wanafika hatua wanamuuliza kwamba anaenda wapi. Akina Tomaso wanamuuliza, Bwana, wewe unaenda wapi? Yesu akawaambia, naenda kwa Baba, lakini naenda kuandalia mahali, na nyinyi mnaijua njia. Tukiendelea kusoma hayo mafungu, tunakuta kwamba Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Ni lile fungu la 6. Baadaye sasa hili fungu la 15 limesema kwamba mkinipenda mtazishika amri zangu. Yesu aliwaambia kwamba mojawapo wa dalili za kumpenda, mojawapo wa dalili za kudhihirisha kwamba tu watumishi wa Mungu, kwamba tu watoto wa Mungu, tu raia wa Mungu, ni wakati ambapo tunazishika amri zake. Kwa hiyo tunapolizungumza hili na kulijifunza hili kwa mujibu wa mazingira ya mazungumzo ya Yesu na wanafunzi wake, tunaona kwamba tunapomwamini Mungu, lakini pia tunapokuwa na matumaini ya kwenda katika majumba ambayo Yesu ameandaa, lakini pia tunapoendelea kukubali kwamba Yesu ndiye njia na kweli na uzima, maandiko anasema dalili hizo zinazodhihirisha kwamba tunampenda, Yesu akasema mtazishika na amri zangu. Kumbe kumpenda Mungu, kuna watu wanasema mara nyingi nimeokoka, nampenda Yesu. Kumpenda Yesu ni pamoja na kuzishika amri zake na kuyafanya ambayo Yesu ameelekeza. Kwa hiyo tunapoangalia mazingira ya maandiko hayo, yanatuonesha wazi kwamba amri za Mungu zimejenga au zimejengwa katika kanuni kuu ya kumpenda Mungu, lakini pia zimejengwa kwa wale wenye matumaini ya kukutana na Kristo, zinajengwa kwao na zinaandaa mazingira ya ukombozi wao. Kwa hiyo ndicho ambacho Yesu aliwaambia wanafunzi wake. Lakini hizi amri au hii sheria ya Mungu, Yakobo, kuna kitu ambacho Yakobo anakizungumuza, kitu kimoja cha msingi sana na cha muhimu sana. Ni Yakobo sura ya 2 mstari wa 12. Maandiko matakatifu yanasema, semeni ninyi na kutenda kama watu watakaohukumiwa kwa sheria ya uhuru. Semeni ninyi na kuhukumu kama watu watakaohukumiwa kwa sheria ya uhuru. Petro, yani Yakobo, anazungumza kwamba sheria itakayotumika katika kuwahukumu watu wakati wa mwisho ni sheria inaitwa sheria ya uhuru. Kumbe hizi amri 10 za Mungu zina uhuru, ni za uhuru, zinawaelekeza watu kuchagua Mungu, lakini zikaonesha madhara ya kutomtumikia wakati wa hukumu. Ndio maana Yakobo yeye anatuambia wale wanaotaka kuitenda sheria, maandiko yamesema ni kuitenda, lakini ni sheria ya uhuru. Kwa hiyo tunapochambua neno hili, lazima yafaa tuone kwamba kumbe amri za Mungu hizi ni amri za uhuru. Ndio maana watu leo wanafanya wanavyotaka. Watu wanaiba, wanadhulumu, wanafanya uzinzi wa kila aina, wanaabudu sanamu, wanafuga mashetani, wanaishi na nyoka, wanaishi na mbwa wa kichawi, wanaishi na paka, wanaishi na vitu vingi vya kishirikina, kwa sababu amri za Mungu zimeweka uhuru. Ndio maana somo letu natuambia amri za Mungu zilivyo za kiroho. Na watu wanasema kwamba zilikuwa ni sheria za kafara, zilikuwa ni kivuli. Amri za Mungu sio kivuli, kivuli zilikuwa ni zile sheria za kafara. Katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 2 na ule mstari wa 4, neno la Mungu limezungumza kitu kimoja. Limeandikwa hivi: nimewaandikia ninyi akina baba, kwa sababu mmejua ya kuwa mna nguvu, na neno la Mungu inakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Ngoja nisome fungu la 4 kwanza. Tunaliweka kando hilo kidogo. Maandiko yanasema, yeye asemaye nimemjua wala hazishiki amri zake ni muongo, wala kweli haimo ndani yake. Yeye asemaye namjua Mungu, yeye asemaye nampenda Yesu, yeye asemaye ni mtoto wa Mungu, lakini hazishiki amri zake, maandiko anasema kwamba huyo ni muongo, wala kweli haimo ndani yake. Kumbe mojawapo wa dalili za kuonyesha kwamba sisi tu watoto wa rohoni, sisi tu watoto wa Mungu, sisi tu wazaliwa wa Mungu ni pamoja na kuzishika zile amri zake zikiwa 10. Kwa hiyo maandiko yanatuonyesha wazi kwamba asemaye nimemjua lakini hazishiki amri zake ni muongo. Kwa hiyo tunapoitafuta dhana ya fundisho letu, lazima tuelewe kwamba sheria ni za kiroho kwa sababu zinahusiana na maadili mema, zinahusiana na kuzaa matunda ya roho, lakini pia zinahusiana na hukumu ijayo itakayohukumu wenye dhambi, lakini waliotenda mema kulingana na yaliyoandikwa kwenye vitabu watapokea uzima wa milele. Kwa hiyo sheria zinahusiana na mambo ya roho, zinahusiana na wokovu, zinahusiana na uzima wa milele. Ndiyo maana mojawapo wa dalili zinazodhihirisha kwamba wewe umemjua Mungu au wewe ni mtoto wa Mungu ni kule kuzishika amri za Mungu. Amri hizi katika hali ya kibinadamu ya asili, tunapojifunza masomo yale ya kuhesabiwa kwa imani, tunakuta kwamba mwanadamu hawezi kuzishika kwa nguvu zake. Haiwezekani mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, mwanadamu aliyeharibika tangu tumboni kama anavyozungumzia Daudi, hawezi kuzishika hizi amri. Lakini kitabu kile cha Tito, kile kitabu cha waraka wa Tito sura ya 2 ule mstari wa 11, kuna neno ambalo nashawishika kulisoma ili tuweze kwenda vizuri. Maandiko yanatuambia kwamba maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Kwamba neema ya Mungu ambayo inafanya kazi ya kutuokoa sisi binadamu, maandiko anasema imefunuliwa. Neema hii ni Yesu Kristo. Yesu Kristo alipokubali kuwa sehemu ya kafara ya maisha ya ulimwengu huu, Yesu Kristo aliyekubali kuchukua udhaifu wetu, Yesu Kristo aliyekubali kufanywa aibu kwa ajili yetu, Yesu Kristo aliyedharauliwa na kuchubuliwa kwa makosa yetu, ametengeneza daraja ya sisi binadamu wenye dhambi, ya sisi binadamu tuliokuwa tumekosa uzima, kwamba tunapoweka matumaini kwake, huyu ndiye maandiko anasema amefunuliwa. Neema hiyo ni Yesu Kristo mwenyewe, kwamba amefunuliwa. Tunapomwamini na kuweka matumaini kwake, tunafanyika watoto wa Mungu na tunapewa uwezo wa kushika zile amri za Mungu. Hata kama tutatenda dhambi, maandiko anatuambia kwamba tutamwendea Yesu. Tunajua wazi kwamba shetani ndiye huwa anatusababishia dhambi. Tunapoweka matumaini kwa Yesu na kuendelea kuwa wanyenyekevu na watiifu kwake, Maandiko yanatuambia kwamba tutakuwa tumehesabiwa haki bure kupitia damu ya Yesu. Kwa hiyo amri hizi za Mungu tunazishika kwa msaada wa Kristo, tunazishika kwa kuweka matumaini kwa Kristo, lakini ni kusema kwamba hizo amri zipo na zinaendelea kuwepo na ndicho kipimo cha utendaji wa matendo yetu na wa maisha yetu ndani ya Kristo. Katika kitabu cha Warumi sura ile ya 13, kile kitabu cha Warumi sura ya 13 mstari wa 8 na wa 9, kuna maneno mazuri tuyasome yatusaidie katika fundisho letu linalozungumzia sheria zilivyo za kiroho au amri 10 za Mungu zilivyo za rohoni. Msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana mpendaye mwenzake ameitimiza sheria. Maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwapo amri nyingine yoyote, inajumuisha katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Paulo anatupatia muktadha wa zile amri 10 za Mungu, lakini akiwa amezungumzia zile 6 za mwisho, zikiwa 10 zimenyambulishwa katika makundi mawili. Yesu alizungumza vizuri. Kuanzia amri ya kwanza mpaka ya 4 zinazungumzia uhusiano uliopo baina au wajibu uliopo baina ya mwanadamu na Mungu wake. Mungu anapotuzuia kulisema jina lake bure, anamaanisha kwamba tunapaswa tumheshimu. Anapotuambia tuikumbuke siku ya Sabato, anamaanisha kwamba tukumbuke yeye kama muumbaji, tukumbuke yeye kama mtakasaji, lakini pia tukumbuke yeye kama mfariji au kama mchungaji au kama mfadhili wa maisha yetu ya kila siku. Lakini pia anapotuzuia kuabudu sanamu, anataka tusiwe na akili ndogo, tena akili mbaya ya kuabudu vile ambavyo aliviumba tukaacha yeye muumbaji. Lakini pia hiyo haitoshi, shetani anatumia hiyo mifumo kupitia hizo ibada za sanamu, yeye ndiye anaabudiwa ndani yake. Kwa hiyo hizo amri 4 za mwanzo zinazungumzia uhusiano kati yetu na Mungu, lakini zikiwa zimejengwa kwenye amri kuu ya upendo wa kumpenda Mungu kwa nguvu, kwa akili na kwa roho na kwa nia. Lakini zile amri 6 kuanzia ya 5 mpaka ile ya 10 zinazungumzia uhusiano uliopo baina yetu na ndugu zetu, baina ya binadamu na binadamu, baina ya mtu na mtu, baina ya jirani na jirani. Ndiyo maana Paulo akazungumzia kitu kimoja cha maana sana, akasema Mungu aliposema usiue, aliposema usizini, aliposema usiibe, aliposema usitamani, na zile amri zingine zote zile katika ule mlolongo wa zile amri 10, alikuwa anamaanisha au zilikuwa zimejengwa kwenye msingi wa amri kuu ya upendo inayosema mpende jirani yako kama nafsi yako. Umpendaye huwezi ukamuibia, umpendaye huwezi ukamuua, umpendaye huwezi ukazini, umpendaye huwezi ukatamani vitu vyake kwa mabaya, umpendaye huwezi ukamnenea uongo, umpendaye utafanya kila kitu kadri ya pendo lilivyo na kadri ya amri za Mungu zilivyo. Kwa hiyo ndio maana sheria za Mungu ni msingi wa tabia za maadili, ni msingi wa kuumbwa upya ndani ya roho ya mwanadamu, ni msingi wa kumtengeneza binadamu na kumrejesha katika sura halisi ya Mungu iliyopotezwa na dhambi. Ndio maana Paulo naye anatukumbusha na kutuonesha kwamba tuwapo ndani ya amri za Mungu, maandiko yanatuzungumzia wazi kwamba lazima tuwe na neema hiyo ya Kristo inayotudumisha kuzaa matunda hayo ya rohoni ambayo ndiyo ni utendaji ndani ya sheria. Katika kitabu cha Warumi sura ile ya 7 na ule mstari wa 9 hadi wa 14 kuko maandiko mazuri yanayoweza kutusaidia katika mafundisho yetu ya leo. Maandiko yanasema, nami nalikuwa hai hapo kwanza bila sheria, ila ilipokuja ile amri, dhambi ilihuika, nami nikafa. Nikaona ile amri itendayo uzima ya kuwa kwangu mimi ilileta mauti.
Kwa maana dhambi kwa kupata nafsi kwa ile amri ilinidanganya, na kwa hiyo ikaniua. Basi torati ni takatifu, na ile amri ni takatifu, na ya haki na njema. Basi je, ile iliyo njema ilikuwa mauti kwangu mimi? Hasha! Bali dhambi ilionekana kuwa ni dhambi hasa, ilifanya mauti ndani yangu kwa njia ya ile njema, kusudi kwa ile amri dhambi izidi kuwa mbaya mno. 14. Kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi. Maandiko haya yanazungumza kitu kimoja kizito mno ambacho Paulo anasema kwamba kabla ya kuja kwa sheria, kwa sababu tayari nilikuwa kwenye hali ya kutojua, amri zinapoingia kwenye moyo wa mwanadamu, maandiko yanasema kwamba ndipo nguvu ya hizi amri inapotaka kuleta utakatifu ndani ya moyo, mwanadamu huonekana amekufa. Tunakufa kwa matendo mabaya, lakini tunakuwa hai kwa matendo mema. Ndio maana kile kitabu cha Wagalatia 5:23 Paulo akasema juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Yaani mtu anapokuwa ndani ya zile amri akiwa amewezeshwa na ile neema ya Mungu, akaishi maisha ya haki, akafanya matengenezo katika maisha yake, akiishi ndani ya hizo amri, juu yake hakuna hukumu ya amri. Kwa mfano, ukiwa mwanafunzi, labda tutolee mfano mwanafunzi wa shule, zipo zile zinazoitwa sheria za shule au za chuo kama kawaida. Sasa mtu akawa mwaminifu na mtiifu, kama ni kuwahi anafanya mapema, kama ni kutoa michango anafanya, kila kipengele cha sheria anakitimiza ipasavyo kwa wakati. Huyo amri au sheria za shule hizo hazitamhusu kwa sababu yeye yumo ndani yake, anazitii, anazitimiza. Ndicho ambacho Paulo anakizungumza hapa kwamba wakati anaishi katika ulimwengu wa kijinga bila kujua hizi amri, hakukuwa na tuseme na sheria ya mauti ndani yake, kwa sababu alikuwa gizani, anafanya analotaka, anazini, anafanya, anaua, anafanya analotaka, kwa sababu hakuna sheria inayomwambia usifanye hili ni baya. Lakini maandiko yamesema baada ya kuingia kwa sheria ya rohoni, baada ya kuingia kwa ile nguvu inayomtaka aishi kwa maisha ya utakaso, dhambi ilihuika, lakini ilipohuika ikaleta mauti katika dhambi, lakini upande wa pili ikaleta uzima, kwa sababu ile amri njema ilipoingia ikaleta mauti kwa dhambi, ikaleta uzima kwa uzima wa zile amri. Kwa hiyo maandiko yanatuambia wazi kwamba hizi amri ni za rohoni na tena ndizo ambazo zinahusisha utendaji wa maisha yetu. Ndiyo maana Kristo alizungumzia, wakati anazungumzia habari za amri hizi, kuna neno moja alizungumza katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 5 na ule mstari wa 17. Mathayo 5:17, maandiko yanasema, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza. 18. Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie. Kristo Yesu, mfalume wetu, Bwana wetu, Mwokozi wetu, kiongozi wetu, alisema ya kwamba wakati anazungumzia hii torati ya amri 10, alipokuwa anazungumzia hii sheria ya maadili, alipokuwa anasemea haya maagizo 10 kama sehemu ya mamlaka ya ufalme wa Mungu, alisema ya kwamba msifikirie kwamba nimekuja kuitangua au nimekuja kuondoa hizi amri. Akasema hapana. Akasema mbingu na nchi zitaondolewa, lakini nukta moja wala yodi moja ya torati kamwe haitaondoka hata yote yatimie. Mungu asingeweza kuondoa amri zake. Mungu asingeweza kuzifuta amri zake. Vinginevyo Kristo Yesu asingelazimika kuja kufa. Kwa sababu tunapozungumzia uasi wa mwanadamu, Huwa tunazungumzia mambo mawili makubwa ambayo tuseme yaligonganisha mbingu. Kulikuwa na sheria za Mungu ambazo Mungu alikuwa amewawekea wanadamu upande huu. Lakini upande huu kulikuwa na kiumbe ambaye ni binadamu aliyeumbwa kwa sura ya Mungu. Hapo sasa mambo yaligongana. Mungu anataka sheria yake itimie, kwamba anayeivunja au aliyeiasi lazima afe. Lakini wakati huo aliyeiasi ni binadamu aliyemuumba kwa sura yake na kumfanya awe mtawala katika dunia hii. Sasa kilichofanyika ni hiki. Sheria inataka damu ya muuaji. Sheria inataka uhai wa aliyeivunja. Wakati huo huo tena mwenye uhai huyu Mungu anataka amuokoe. Ndio maana kilipatikana kingine mbadala ambaye ndiye Yesu. Yesu sasa yeye akaja akajifanya yeye ndiye yuko huku upande, akajifanya ya kwamba yeye ndiye amebeba dhamana ya binadamu wote. Yaani binadamu wote akawameza ndani yake, akasimama yeye. Hapo unapomwona Yesu maana yake umeona wanadamu wote wamemezwa ndani yake. Akakubali kwenda kwenye hukumu ya Mungu kwamba mwenye dhambi aliyeasi mshahara wake ni mauti. Yesu akasema mimi ndiye mwenye dhambi, mimi ndiye mwanadamu niliye kuasi, nahitaji nitimize matakwa ya amri inayosema aliyeasi anapaswa kufa. Hicho ndicho Yesu alichokifanya. Akaitimiza sheria ya Mungu inayosema mshahara wa dhambi ni mauti, lakini bado akamwokoa mwanadamu aliyekuwa amestahili kufa. Ndiyo maana kwenye kile kitabu cha Isaya sura ile ya 53 na ule mstari wa 4 kuna maneno ambayo Yesu maandiko yanazungumza kwamba Yesu alitufanyia. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa. Amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kristo alichukua dhamana ya kupigwa ili sisi tupone. Kristo alichukua dhamana ya kuhukumiwa ili sisi tupone. Kristo alichukua dhamana ya kuchubuliwa na kuangamizwa mpaka kufa msalabani ili sisi tupone, lakini pia ili sheria itimizwe. Mambo mawili yalikuwa yanatendeka kwa wakati huo. Yesu anakufa ili binadamu wote tuwe ndani yake tupone. Lakini wakati huo Yesu anakufa ili ile sheria iliyokuwa imevunjwa, sheria ya maadili ambayo Mungu alikuwa amewaambia wanadamu ilikuwa inatimizwa. Kwa kifo cha Kristo, maandiko yamesema kwamba tumepona, tumepata amani. Ndiyo maana leo ni jambo la ajabu sana kuona mwanadamu ambaye uhai wake unapaswa ufichwe ndani ya Kristo anasimama na kusema yeye ndiyo Yesu. Anasimama na kusema hamjui Yesu. Ni huzuni kubwa sana. Lakini saa inakuja ambapo wanadamu watalazimika kukiri kwamba wewe ndiwe Bwana wa mabwana na mfalme wa falme, lakini wakiwa wamechelewa, hayo maneno yatakuwa yamekosa msaada. Kwa hiyo muda mzuri wa kufanya matengenezo, muda mzuri wa kufanya marekebisho ni sasa. Fanya marekebisho, fanya matengenezo katika maisha yako, rudi kwenye hizo amri 10 za Mungu, muombe Mungu akuwezeshe neema yake uzitii na kuzishika kwa ajili ya kuokolewa. Kwa sababu maandiko yamesema hizi amri za uhuru ndizo zitakazotumika wakati wa hukumu. Katika kile kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 19 na ule mstari wa 7, maandiko matakatifu yanasema maneno yafuatayo. Imeandikwa hivi: sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi; ushuhuda wa Bwana ni amini, humtia mjinga hekima. Daudi yeye anaitambulisha sheria ya Bwana ni kamilifu. Ni kweli kabisa. Kama Mungu alivyo mkamilifu, kama Mungu alivyo wa milele, kama Mungu alivyo mfalme aketie mahali patukufu mbinguni, kama Mungu anayetawala milele na milele, kama Mungu alivyo wa roho, kwa sababu imeandikwa kwenye Yohana 4 kwamba Mungu ni roho, nao wamwabudu wanapaswa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo kama Mungu alivyo wa rohoni na sheria zake ni za rohoni, lakini sisi binadamu kwa sababu tunapaswa tuwe wa rohoni na wa mwilini, Lazima zinadhihirika kwa njia ya mwilini, lakini zinakuwa ndani ya roho. Ndio maana maandiko amesema kwamba hizo sheria ni kamilifu na zinaiburudisha nafsi ya Daudi. Daudi yeye alifurahia kuburudishwa katika amri hizo za Mungu. Kitabu cha Zaburi tena 119 mstari wa kwanza, nitasoma wa kwanza kisha niende wa 89. Maandiko yanasema, heri walio kamili njia zao, waendao katika sheria ya Bwana. Daudi anasema wanaheri ambao njia zao zimekamilika, lakini pia wanaenda katika sheria ya Bwana. Ndugu zangu, hakuna uheri katika uasi, kwa sababu kukataa amri za Mungu tafsiri yake ni uasi, ni kumwasi Mungu. Ni kama vile ambavyo raia watakataa katiba ya nchi, raia watakataa sheria za serikali. Wanadamu wanapokataa sheria za serikali, maana yake wanatangaza kwamba hawaitaki hiyo serikali tena, ni mapinduzi ya kiutawala. Ndivyo ilivyo na wanadamu wanaotangaza aidha hadharani au kwa asili au mioyoni kwamba hizo amri za Mungu haziwahusu, ni mbaya, ni upuuzi. Kuna wengine wanasema ni upuuzi, wengine wanasema ni mbaya, hazifai, wengine wanasema zilikuwa zinafaa kwa wakati uliopita, zimeishia msalabani. Lakini Yesu huyo tuliyemsoma kwenye Yohana 15 ni Yesu aliyekuwa amemaliza kufufuka. No, alikuwa hajafufuka, lakini bado Yohana tunapomsoma Yesu kupitia wanafunzi wake akina Yohana na wengine wanathibitisha wazi kwamba Yesu manabii walizungumza hizo amri hata baada ya Yesu kufufuka, wanathibitisha jinsi ambavyo ziliendelea na zinaendelea, kama Yesu mwenyewe alisema kwamba zitadumu milele na milele. Kwa hiyo sasa maandiko yanatuambia wazi kwamba sheria za Bwana ni kamilifu na zinaburudisha nafsi, lakini Daudi akasema wanaheri wale ambao wako kamili njia zao na wanaenenda katika sheria ya Bwana. Kitabu kinachoitwa Pambano Kuu, kurasa wa 362, kina maneno nitasoma machache hapo yanayoizungumzia hizo amri za Mungu, jinsi ambavyo zinadumu na ni za rohoni, na kudhubutu kuwatangazia watu kwamba hazipo au ziliisha ni kutangaza vita na mwenye amri. Na hakika tutakuja tusome mafungu yanayosema kwamba hizo amri ndizo zitakazotumika katika hukumu. Hizo ndizo zimebeba hatima ya binadamu. Lakini hata ukiangalia katika maisha ya kawaida, iwe ni serikali, ziwe ni mahakama, kazi yake ni kutafsiri sheria ambazo wanadamu wamezivunja. Ni sheria za kawaida za maisha, lakini ambazo ukiangalia kimsingi ni zile zinazohusiana na zile amri sita za mwisho. Kwa hiyo amri 10 za Mungu wanasema kwamba zinatumika si katika mambo ya dini tu, hata katika maisha ya kila siku. Is applicable katika maisha ya kila siku, zinahusiana na maisha ya kila siku. Kuiba ni dhambi duniani na mbinguni, kwenye jamii na kwenye serikali. Kuzini ni dhambi duniani na mbinguni, kwenye jamii na kwenye serikali. Kudanganya ni dhambi. Kwa hiyo hizi amri za Mungu ni jambo la ajabu sana kuona mtu anayethubutu kusema kwamba hazipo, hazifai au ziliisha, wakati huo bado ni applicable, bado zinatumika katika maisha ya kila siku, katika biashara ya mtu, katika maisha ya ndoa, katika maisha ya kifamilia, katika serikali na mambo mengine. Bado hizi amri zinaendelea. Lakini pia kwenye sheria za barabarani, hizo sheria ndogo ndogo msingi wake ni kwa ajili ya kutenda mema. Na unapoona neno jema, unapoona sheria yoyote inayoelekeza watu watende mema, ujue msingi wake ni amri 10 za Mungu, na msingi wake huo umebebwa kwenye zile mbao mbili za mawe. Lakini pia unapoona sheria zinazoelekeza kutenda mabaya, aidha zinatokana na viongozi, kama ni wa duniani, kama ni kwenye madhehebu, ujue kwamba huo ni mkono wa shetani. Mungu ni Mungu wa mema tu, sio Mungu wa mabaya. Mabaya chanzo chake ni shetani. Kwa hiyo amri zote ambazo ni njema, iwe imetendwa na nani, hiyo imebebwa kwenye msingi wa amri za Mungu.
Lakini amri yote ikiwa mbaya, iwe imetendwa na wakanisa, iwe imetendwa na wadunia, msingi wake ni shetani. Na ndio maana kabla mtu hajakubalika mbele za Mungu, lazima aombe msamaha kwa Mungu, amuombe Yesu ampe uwezo wa kufanyika mtoto wake, aweze kupokea uzima wa milele ambao unaanzia sasa hivi. Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwamba na uzima wa milele ndiyo huu, kwamba wakujua wewe Mungu uliye wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Tunapofanya maamuzi ya kuanza kuwa watoto wa Mungu, tunapofanya maamuzi ya kuwa watumishi wa Mungu, tunapofanya maamuzi ya kufanya matengenezo, turudi katika msingi bora, tayari Yesu alituahidi kwamba anatupatia uzima wa milele. Tunapokubali kuongozwa na zile amri 10 za Mungu, lakini pia neema yake ndiyo ikituwezesha. Unajua kuna namna ya watu kuenenda kifarisayo, wakitaka kuzifanya sheria kwa nguvu za mwili. Haiwezekani. Ndani yetu hakuna kilicho chema. Hata tunapotamani kutenda mema, tunatenda mabaya. Warumi 7:24. Mpaka Paulo yeye akafika sehemu akasema, ole wangu maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Paulo alikiri wazi akasema anaole kwa sababu ni maskini, hakuna namna ya kuokolewa na huu mwili wa mauti. Ndiyo maana tunapojifunza somo hili la amri 10 za Mungu zilivyo za rohoni, tunapaswa kuona kwamba lazima tuweke matumaini kwa Yesu. Lazima kimbilio letu awe Kristo aliyekubali kutwaa udhaifu wetu, aliyekubali kutwaa unyonge wetu, aliyekubali kutwaa adhabu ya amani yetu iwe juu yake. Kwa hiyo sasa ndicho ambacho Daudi yeye anaendelea kuhamasisha na kuwatia moyo wanadamu kwamba sheria za Bwana ni kamilifu na zinaburudisha nafsi, lakini pia wanaheri wale ambao wanaenenda katika hizo amri zake. Katika hiki kitabu cha Zaburi, ngoja nitasoma pambano kuu baadaye. Zaburi 119 lile fungu la 89. 89 anasema, E Bwana, neno lako lasimama imara mbinguni hata milele. Kwamba neno la Mungu lasimama mbinguni hata milele, linasimama imara. Mstari wa 97, sheria yako naipenda mno ajabu, ndiyo kutafakari kwangu mchana kutwa. Daudi anasema kwamba sheria ya Mungu alikuwa naipenda mno ajabu, ilikuwa ndiyo tafakari yake ya mchana kutwa. Mchana kutwa yeye hata akiwa kwenye shughuli zake alikuwa anatafakari amri za Mungu, anatenda, anawaza na kufikiria namna ambavyo Mungu wake amemuokoa, Mungu wake ameendelea kumhesabia haki, Mungu wake amemfanya mfalume, lakini pia amemwezesha kumhesabia haki mara baada ya kuwa ametenda matendo mabaya, lakini Mungu akamsamehe, akamfunika kwa vazi lake, akamfanya mtiifu kwa amri zake. Daudi akasema, sheria yako naipenda mno na ndiyo kutafakari kwangu usiku na mchana. Kwenye hiki kitabu kile nilichosema cha Pambano Kuu, maneno ya ukurasa wa 260 362, maneno yanasema, sheria ya Mungu ambayo ni ufunuo wa mapenzi yake na chapa ya tabia yake ni lazima idumu milele. Sheria ya Bwana imezungumzwa, ina sifa mbili kuu, kwamba ni ufunuo wa mapenzi yake, lakini la pili ni chapa ya tabia yake, lazima idumu milele. Sheria hii ya Mungu ndiyo ufunuo wa mapenzi yake. Tunamtazama Mungu kwa namna mbalimbali katika maumbile ya asili, katika hali ya hewa, katika mabonde, utendaji wa kupwa na kujaa kwa maji, mawio na machweo ya jua, mabadiliko ya kila mwaka, uotaji wa mimea na mambo, yani kazi mbalimbali tunazozishuhudia kwa macho. Uotaji, mmea ulikuwa punje, baadaye unaota, unakuwa, unaendelea mpaka tena unatoa mazao, jinsi ambavyo mambo mbalimbali yanatokea na kubadilika. Lakini pamoja na hayo, kuna tangazo la sheria ya mafunuo ndani yake. Tunaona jinsi ambavyo kwa kila mwanadamu Mungu ameweka nguvu fulani inayomzuia kutenda mabaya. Kuna roho inayokuzuia kutenda mabaya, lakini hiyo roho inakufanya, inatengeneza mazingira ya uhiari. Ndiyo maana mwanadamu analazimika kutafuta mazingira ambayo Anafanya wizi au kitu fulani kibaya, anaangalia kwanza, hakuna mtu anayenitazama, hakuna mtu anayeniona. Dhamiri yake ndani yake inamshuhudia kwamba anachokifanya ni kibaya, anapaswa akiache. Lakini kuna wakati ambapo mwanadamu sasa baada ya kuingia kwenye hiyo hali ya uchaguzi sana, kuna mazingira ambayo mtu anaweza kafikia hali ya kuchagua mabaya. Yeye akawa ni, wanasema Waingereza, concord, akawa ni sugu. Hiyo roho ya kumzuia sasa inaondolewa, anaachwa kwamba huyu amejitoa, ameamua kumtumikia shetani. Ukifikia hatua hiyo, ndugu yangu, neema ya Mungu inakuwa mbali nawe. Ndio maana unakuta mtu amefika kwenye hizo hatua, akawa muuaji au akawa mzinzi, akawa mtu ambaye sasa ile nguvu ya uzuio imeisha ndani yake, ile katazo la kiroho lililo ndani yake limeisha. Ndio maana inafika mazingira, Waswahili tunasema kwamba mwanadamu huyo anakuwa na tabia za kinyama, anageuka kama vile mnyama, binadamu ambaye hana dhamiri ya kuwaza matendo mema. Hebu sheria ya Mungu iwe ndiyo kutafakari kwetu mchana kutwa, kama ambavyo Daudi alifanya. Hii sheria ni ufunuo wa mapenzi ya Mungu. Ufunuo wa mapenzi ya Mungu. Hilo ni jambo la kwanza linalodhihirisha kwamba sheria hii inafunua kila ambacho Mungu anaupenda ulimwengu, inafunua kila ambavyo wanadamu na wanadamu wanapaswa kupendana, inafunua kila ambacho Mungu, kwa sababu ni mkuu wa dunia hii, anahitaji kuabudiwa, maana ndiye muumbaji. Lakini sehemu ya pili akasema ni chapa ya tabia yake. Chapa ya tabia yake. Tabia ya Mungu tunaiona wapi? Tunaiona kupitia zile amri zake. Ili ujue tabia ya Mungu ilivyo, ili ujue na kuona uwezo wa Mungu ulivyo, ili uweze kugundua tunapomzungumza Mungu hasa tunamaanisha nini, jifunze sheria zake. Tunapomjifunza Mungu hasa maandiko yanamaanisha kwamba Mungu ni upendo. Mungu ni upendo. Ndio maana wanadamu wanazama kwenye dhambi, wanamtukana, wanafanya makufuru, wanaua watu, wanafanya hivi, wanazini, bado upendo wa Mungu unaendelea kuwatafuta tu, kwamba pengine kuna siku moja mguso wa roho wangu utaweza kumfikia. Hilo wakati waovu wanaendelea kufanikiwa katika mambo yake, pengine mtu anatapeli, anadhulumu, ameshakuwa tajiri, watu wanafikiria kwamba hiyo ni baraka. Hapana. Muovu anapofanikiwa ni wakati Mungu amezuia mkono wake ili anatafuta namna ya kumrudisha. Ndio maana maandiko yanazungumzia kwamba ni chapa ya tabia yake. Kama shahidi mwaminifu wa mbinguni, hakuna amri hata moja ambayo imebatilishwa. Hizi amri ni shahidi mwaminifu aliyetoka mbinguni. Hakuna hata moja ambayo imebatilishwa au imetanguliwa au imefutwa wala kusitishwa. Haipo hata moja. Amri zote zikiwa 10 zinadumu milele na milele. Hakuna iliyobatilishwa, hakuna iliyotanguliwa na mbingu, na hakuna iliyofutwa, isipokuwa wanadamu. Mwanadamu mmoja akishirikiana na shetani waliwahi kufuta amri moja. Lakini mbele za Mungu hakuna amri iliyofutwa, hakuna amri iliyobatilishwa, na hakuna amri ambayo imeondolewa. Maandiko yanatuambia hata nukta moja, hata yodi moja wala nukta moja ya Torati iliyobadilishwa haipo. Mtunga Zaburi anasema, Ee Bwana, neno lako lasimama imara mbinguni hata milele. Maagizo yako yote ni amini, yanasimama thabiti milele na milele. Kwamba hakuna nukta moja wala yodi moja ya Torati ambayo imebatilishwa. Kwa ndio maana hizi amri ndicho kipimo cha tabia. Amri hizi ndicho kipimo cha serikali ya mbinguni. Amri hizi ndizo kigezo cha utii. Amri hizi ndiyo mafunuo ya tabia ya Mungu. Amri hizi ndiyo chapa ya ukuu wa Mungu mbinguni na duniani. Amri hizi ndizo zimebeba rehema za Mungu, lakini pia zimebeba kisasi cha Mungu ndani yake, kwa sababu katika kuiasi hii amri siku moja wanadamu watahukumiwa sawasawa na yale waliyoyatenda, lakini sawasawa na makatazo ambayo yalizungumzwa na sheria.
Katika kitabu cha Warumi sura ile ya 2 mstari wa 12, neno la Mungu linasema maneno yafuatayo. Maandiko matakatifu yanatupa habari moja kuhusiana na hizi amri 10 za Mungu kama ambavyo imeandikwa hivi: kwa kuwa wote waliokosa pasipo sheria watapotea pasipo sheria, na wote waliokosa wenye sheria watahukumiwa kwa sheria. Kwamba waliokosa pasipo sheria watapotea kwa sheria. Waliokosa pasipo sheria watapotea pasipo sheria, na wote waliokosa wenye sheria watahukumiwa kwa sheria. Yaani mwanadamu katika hali yake anayoishi kulingana na nuru ambayo itakufikia, hiyo ndio utahukumiwa kwayo. Kama mtu akifa bila kuwa na hizo sheria zimemfikia, katika yale aliyoyaishi, hayo hayo atahukumiwa. Kipimo kile kile ambacho kilimfikia ndicho ambacho atahukumiwa kwacho. Lakini yule ambaye naye ilimfikia sheria akajifunza, wengine mpaka akafundisha na akawaongoza wengine kuasi, naye atahukumiwa sawasawa na kile ambacho sheria ilimwelekeza. Kitabu cha Mhubiri sura ile ya 12 na ule mstari wa 13 na 14. Mhubiri sura ile ya 12 mstari wa 13 na 14, maandiko matakatifu yanasema: hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu. 14. Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la asili, likiwa jema au likiwa baya. Mpendwa wangu, tuyatendayo leo, tunayoyafanya sasa, siku moja yataletwa kwenye hukumu sawa sawa na ulivyotenda, sawa sawa na ulivyonena, kulingana na sheria. Kwa sababu fungu la 13 limesema mambo yote, wajibu wa kwanza wa mwanadamu ni kumcha Mungu. Jukumu la kwanza la mwanadamu ni kumcha Mungu. Ijapo shetani ametuletea mitego, watu wanafikiri kwamba jukumu la kwanza la maisha mwanadamu ni kutafuta mali za ulimwengu, kuwa tajiri, kutafuta haya, kutafuta heshima za dunia na mambo mengine. Lakini kimaandiko na kimbingu, jukumu la kwanza ni kumcha Mungu. Baada ya kumcha Mungu, maana yake ni kuzishika amri zake. Hilo ndilo limpasalo mwanadamu, na hilo ndilo jukumu la kwanza la maisha yangu, la maisha yako. La kwanza ni kumcha Mungu na kuzishika amri zake. Kwa nini? Kwa sababu siku moja inakuja, Mungu ataleta hukumuni kila kazi na kila neno, likiwa jema au likiwa baya. Wanadamu leo wanajitahidi sana kuweka maneno, wanajitahidi sana kutumia theolojia, wanajitahidi mno kutumia zile taaluma zao na talanta zao walizonazo kuficha maneno, kuficha ukweli katika maisha ya kila siku. Lakini wasidhani kwamba hayo mambo walipoweza kuwashinda wanadamu wenzao eti yameweza kufutwa mbele za Mungu. Wapo malaika wanaoandika kumbukumbu sahihi hata za yale ambayo mtu hakuyatenda, aliyawaza tu, hata yale ambayo mwanadamu aliyawaza tu, siku moja atakutana nayo kwenye hukumu. Kwa hiyo Mungu atusaidie, atuwezeshe tuweze kuwa watoto watiifu, tuweze kuishi maisha ya kiroho tukiwezeshwa kwa kuzishika amri za Mungu na neema ya Kristo, au tukiwezeshwa kwa kifo cha Kristo na kwa damu ya Yesu, kwa sababu amesema waliompokea anawapatia uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, wanaoyafanya mapenzi ya Mungu, wanaozitii amri za Mungu. Mungu atuwezeshe tuendelee kuishi katika maisha ya utiifu, tukipewa neema hiyo na tukiwezeshwa hivyo, ili siku moja wakati Mungu ataleta hukumu, tutahukumiwa sawasawa na yale tunayoyatenda na kuyawaza na kuyanena, tuweze kuwa sehemu njema, tuweze kupokea uzima wa milele. Mpendwa, Mungu akubariki na Mungu atubariki sote, atuwezeshe kuendelea kujifunza ukuu wake. Kristo Yesu ajapo, tutafurahi kwa pamoja kama tutapokea uzima wa milele. Mungu atubariki, aturehemu kwa haya katika jina la Yesu, amina. Hebu basi tuweze kuomba kwa ajili ya kuhitimisha fundisho letu la leo. Tunaendelea kukushukuru Baba yetu kwa haya mausia. Umeendelea kutukumbusha neno lako, ukituthibitishia kwamba hizi amri ambazo Wanadamu tunataka kuzihafifisha, siku moja tukutana nazo kwenye hukumu, ndizo zitakazotuhukumu. Tunaomba basi utupatie neema, utupatie uwezo wa kuendelea kufanyika watoto wako wakupendao, ili tukayafanye yale yote ambayo ufalme wako umejengwa kwayo. Tutakase na utuongoze. Bariki watazamaji na yule aliyefuatilia fundisho hili, mpatie neema na uwezo wa kufanyika mtoto wako. Mwokozi Yesu ujapo mara ya pili, tufurahi kwa pamoja tukiwa tumekubali kutengenezwa na kupokea nguvu ya uhuisho, tukiwa tunaandaliwa kwa ajili ya kumlaki Kristo mara ya pili. Tunaomba hayo kwa jina la Yesu Bwana Mwokozi wetu, amina.